Uliibia watu pesa, ukaibia watu nyota, ukakuja kujifanya ati you are a fake pastor, fake prophet. You are one of the fake prophets here. Ukitoatoa meno zako na kichwa kubwa tunalaani. Unalaani nani sasa wewe? Wewe mwenyewe ulilaaniwa 20, ulilaaniwa kuanzia 2020. Wewe hata Mungu mwenyewe alishakulaani na wizi yako na conman. Unacheza cheza ukirukaruka na ya Mungu. Unakuja ku address sasa nani hapa TikTok? Unajua una address nani? I hope Kenya unaanzisha Pastor Kanyari utamaliza. I hope Kenya unaanzisha utamaliza. Wewe Pastor Kanyari, na usijaribu kunitajia ati babangu na mamangu. Mimi naweza kutomba wewe Pastor Kanyari, kwanza wewe ni shoga hapa TikTok. Umejaza ushoga na uko na mama. Mimi naweza kutomba vibaya sana niingize kichwa yangu huko ndani ya mkundu. Sijaribu kuniletea. I hope Kenya unaanzisha, I hope utamaliza hapa TikTok. Anakuja kuniambia nini? Anakuja mimi nimekaa, nimenyamaza, ndio huyo ngengenge. Prince Mwiti, Prince Mwiti. Prince Mwiti ni nyanyako, mkundu wako. Prince Mwiti ni nyanyako Pastor Kanyari. Ama ni juu umeshindwa kuniibia. Ibia hao wengine unawaibia nyota ya Mwiti uishiki. Mimi I am a true man of God, Papa Pastor Kanyari. Hata shetani mwenyewe ameshindwa na mimi, Pastor Kanyari. Wewe ndio utaezana. Hata shetani mwenyewe ameshindwa na mimi, Pastor Kanyari. Wewe shetani mdogo wa hii dunia ndio utaezana na mimi. Unadhani mimi utaninunua ati ununulie gari na ati ndakununulia gari ya 4 million. 4 million na pesa za wizi. Wewe mwizi wa 310 unaambia wanawake weke mapua hivi ndio utumiwe 310. Mkora, conman, ati utalaani, laani nani? Mlaaniwa wa pastor, fake prophet. Unakuja kuniambia venye nitakuja kuishi. Hata una adabu. Hata una adabu wewe Pastor Kanyari. Try and address me. Mimi nakwambia hujui nani unaguza, tutaenda nalo. Tutaenda nalo. Anakuja ati respect, respect my tako, my mkundu. Unakuja kuambia nani respect? Kwenda kabisa. I respect what?